Nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe la jinadi kwa habari inayosema vigogo wa TRA watoka rumande, yupo Masamaki na wenzake wawili, wengine waendelea kusota rumande. Ni habari katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira. Lakini ukurasa wa mbele pia laandika mchungaji mkewe wamficha mtoto wao miaka 12. Ukiachana habari hiyo, thamani ya pembe ya ndovu ya shuka, wizi wa makontena siri zaanza kutoka, lakini Kubenea afikishwa mahakamani, napewa dhamana, Chadema wajipanga kuchukua hatua. Ukurasa wa mbele mtazamaji, gazeti la Majira kuna picha pia inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Asha Rose Migiro nje ya ofisi ndogo za CCM Lumumba, Dar es Salaam jana, akiongozana pia na katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahmani Kinana. Ndivyo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa ni vigogo wa TRA watoka rumande. Tukiziangazia sasa kurasa za ndani za gazeti hili la Majira, ukurasa wa 3 wa Habeshi 29 wakamatwa wadhoofika afya, lakini ubadhilifu wa milioni 90 wafichuliwa hai. Pia kuna picha inamuonyesha Jaji Mkuu wa Tanzania Othman Chande akihutubia mawakili 104 walioapishwa jana Dar es Salaam. Jaji mkuu aliwaagiza mawakili hao kufanya kazi zao kwa kuzingatia waledi na maadili ya taaluma yao. Ukiachana habari picha, kuna habari RC Ruvuma ahidi kuwatumbua majipu madiwani, ni kutoka huko Mbinga, ukurasa wa 3 gazeti la Majira. Ukurasa wa 4, vigogo wa TRA watoka rumande, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Mfanyabiashara J4 arudishwa rumande, kesi Disemba 28, lakini mchungaji mkewe wamficha mtoto wao miaka 12, ni kutoka ukurasa wa kwanza, mwendelezo wake ni ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4 pia laandika wizi wa makontena siri zaanza kutoka, Kubenea afikishwa mahakamani. Ukurasa wa 5, kanisa la pigia debe utendaji wa Magufuli, DC yasifu juhudi za usafi Kilwa, lakini UNCDF yatoa kianzio cha mtaji bilioni 2.4. Ni baadhi tu ya kurasa za ndani katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Naleka pembeni gazeti la Majira na kamata gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wa mbele laandika ngoma nzito, dhamana ya vigogo TRA, ndivyo inavyoonekana hivyo. Kuna picha pia inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na katibu wa halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM siasa na uhusiano wa kimataifa Dr. Asha Rose Migiro alipowasili ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba, Dar es Salaam jana katika na akiongozana na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana. Ukiachana habari picha, kuna habari nyingine, mchungaji mkewe mbaloni kwa ukatili, lakini pia Uturuki kusambaza kompyuta shuleni, yaahidi kumuunga mkono JPM kwa vitendo, ya kunwa na mpango wa elimu bure nchini. Ni gazeti la Uhuru ukurasa wa habari kubwa hapo inaonekana ni ngoma nzito. Gazeti la Uhuru naliweka kando, linanipa wasaa wa kukamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele laandika mapya yaibuka kashfa mabilioni ya Uingereza. Kuna picha mbalimbali zinazoonyesha hali za viongozi mbalimbali ambapo wanaonekana Harry Kitilia, Bashir Awale na Shozi Sinale. Kashfa ya ufisadi kwenye mauzo ya hati fungani za dola 600 sawa na shilingi trilioni 1.3 ambazo serikali ya Tanzania iliziuza kwa benki ya Standard ya Uingereza mwaka 2012 imechukua sura mpya. Magufuli afunga dili la mashangingi, pia Kubenea kizimbani, lakini ajali ya ua 8 28 wajeruhiwa. Maboma ya wafugaji Mvomero kuteketezwa ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Lakini pia kwa ukurasa wa mbele kuna habari nyingine inayosema kwa mara ya saba viongozi wa kitaifa wa Zanzibar wamekutana bila taarifa zozote kutolewa. Ni katika ile kufutwa uchaguzi Zanzibar. Mwanasheria mkuu awalipua mawakili kuwa wanahujumu. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele na muonekano wa habari kubwa hapo, mapya yaibuka kashfa mabilioni ya Uingereza.
Gazeti la Nipashe naliweka chini na kuliangalia gazeti la Mwananchi, lenyewe laandika da hatari, da hatarini, lakini da hatarini, mvua ya saa 3 tu yasababisha zaidi ya nyumba 200 kukumbwa na mafuriko. Na pia kuna picha mbalimbali zinazoonyesha nyumba zikiwa zimezingirwa na maji eneo la Goba, Dar es Salaam, kutokana na mvua zilizonyesha kwa saa 3 kuanzia jana alfajiri. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine, Dr. Mwaka aingia matatani na serikali, waziri amshikia bango. Ni katika kurasa wa 3 ndipo inapopatikana habari hii. Lowassa kuzunguka nchi nzima kuanzia kesho, ni katika ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi. Dr. Kalemani, naibu waziri wa nishati, katika nani ni nani serikali ya JPM. Ukiachana habari hiyo, kada wa Chadema ashinda udiwani akiwa gerezani, dhamana wa vigogo TRA shilingi bilioni 2.16. Washtakiwa hao wametakiwa kuwasilisha fedha hizo au hati za mali zao zenye thamani sawa. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele na habari yake kubwa inaonekana hapo, da hatarini. Na kamata gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe la jinadi kwa habari inayosema Magufuli atengwa, ni kuhusu mojawapo ya ahadi zake kuu. Chadema chama tawala Arusha ni katika ukurasa wa 7 ndipo inapopatikana habari hii. Pia Wazanzibari watajwa Wizara ya Fedha, Elimu. Ukitaka kujua uhodari wa Omar kiuchumi, hudhuria vikao vya bodi za kitaifa alizopo au kwenye mikutano. Anaujua uchumi ndani na nje, na pia ni mzungumzaji mzuri. Wabunge na Watanzania watafaidi kumsikiliza, na pia ni mtu thabiti na msafi. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Raia Mwema. Lakini tupunguze udanganyifu wa siasa bandia. Mawaziri wapya, mkorogo usio na hamasa ya mabadiliko. Lakini Donald Trump wa Tanzania haukuwa uteuzi wa busara. Ni gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika ukurasa wake wa mbele na habari kubwa, Magufuli atengwa. Gazeti la Raia Mwema ndivyo linavyoonekana hivyo katika ukurasa wake wa mbele, lakini naliangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe laandika Magufuli mwiba kwa JK, Mkapa awagonganisha vichwa. Pia kuna picha hapa ya Magufuli, Kikwete pamoja na Mkapa. Wanane wafa ajalini Tabora ni katika ukurasa wa 3, lakini kubenea kortini Chadema walaani ni habari katika ukurasa wa 3 pia. Lowassa kuanza ziara nchi nzima ni habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tanzania Daima, lakini ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana hapa na habari kubwa, Magufuli mwiba kwa JK. Tukiziangazia kurasa za ndani za gazeti la Tanzania Daima, ukurasa wa 3 laandika kubenea kortini ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Wanane wafa ajalini Tabora pia ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa pili, Lowassa kuanza ziara ya nchi nzima. Mchungaji amfungia miaka 12 mlemavu ni ukurasa wa pili. Na tukienda hadi ukurasa wa 4, Magufuli mwiba kwa JK ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 5, siri ya kung'olewa nati Kinondoni. Ni baadhi tu ya kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, lakini ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana hapo na habari kubwa, Magufuli mwiba kwa JK. Gazeti la Tanzania Daima ndivyo linavyoonekana hivyo. Na sasa gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii ndilo ambalo linatukamilishia kuangazia habari za kitaifa kwa upande wa magazeti yote niliyopata kukusomea. Lenyewe laandika vigogo wa TRA waruka kihunzi, ni masamaki na mameneja wawili wa mamlaka hiyo. Mahakama Kuu yachambua kwa umakini dhamana yao, ni habari katika ukurasa wa pili. Ukiachana habari hiyo, Kubenea afikishwa kortini. Pia kuna picha inamuonesha mbunge wa jimbo la Ubungo Said Kubenea akiwa ameshikana mikono na wanasheria wake Nyaronyo Kichere na Peter Kibatala wanaomsaidia wakati akitoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana kwa tuhuma ya kutoa lugha chafu kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda wakati wakiwa kazini jimboni humo juzi.
Ukiachana habari picha hiyo, kuna habari nyingine, wachungaji wadaiwa kumfungia ndani mlemavu kwa miaka 12. Lakini wafugaji wajeruhi wakulima 16 Kilosa. Ni mwonekano gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, lakini pia ukurasa wa mbele laandika mvua zanyesha nchi nzima daa kuendelea siku 2. Gazeti la Jambo Leo ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele hivyo, na habari kubwa, vigogo wa TRA waruka kihunzi. Tuziangazie kurasa za ndani za gazeti hili ambapo ukurasa wa pili, vigogo wa TRA waruka viunzi, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Wachungaji wadaiwa kumfungia ndani mlemavu kwa miaka 12. Wafugaji wajeruhi wakulima 16, lakini Kubenea afikishwa kortini ni katika ukurasa wa tatu. Katika ukurasa wa nne, mvua zanyesha nchi nzima da kuendelea siku 2, lakini waziri wa afya atoa angalizo kwa watumishi. Ukiachana habari hiyo, mawakili 55 watovu wa nidhamu, asema Chande, wizara ya saka ufumbuzi Coco Beach. Kuna picha pia inaonyesha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akizungumza na wafanyakazi wa sekta ya afya wakati akifungua mkutano wa baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo ambapo ulikwenda sanjali na kujitambulisha na naibu wake Dr. Hamisi Kigwangalla baada ya kuteuliwa na rais kushika nafasi hiyo Dar es Salaam jana. Ukurasa wa tano, kipindupindu chaendelea kuiandama Kigoma, lakini mwenyekiti halmashauri Korogwe ahimiza nidhamu. Ni habari kutoka huko Korogwe. Mganga wa kienyeji aapa nyumba yake kutovunjwa. Ni habari kutoka huko Morogoro. Wa kujadili matumizi endelevu ya maji Mtera, lakini mbaroni kwa kuendesha biashara ya ngono ni kutoka huko Singida. Ni baadhi tu ya kurasa za ndani katika gazeti hili la Jambo Leo, sauti ya jamii. Lakini ukurasa wake wa mbele kama nilivyokuonyesha hapo awali linaonekana na habari kubwa, vigogo wa TRA kuruka kiunzi. Ndivyo gazeti la Jambo Leo linavyohitimisha nalo kwa kuangalia habari za kitaifa, lakini sasa linanipa wasaa wa mimi kuziangazia zile kurasa za michezo na burudani. Kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Tanzania Daima lenyewe laandika mafanikio haya ni ya Watanzania, asema Mbwana Samatta. Lakini Yanga kurudi kileleni VPL ni habari iliyoandikwa kwa mfumo wa swali. Inakipiga na African Sports leo, lakini ngoma kulindima mwakani nimeandikwa katika mfumo wa swali pia. Lakini pia kocha Simba awapia Toto Africans. Ni upande wa michezo gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Raia Mwema lenyewe laandika usajili wa mapunda Azam na hatima ya soko letu. Kila siku wanadai eti vijana hatuna uzalendo. Wao wana uzalendo kweli? Ni habari ndio ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali. Raia Mwema ndivyo inavyoonekana kwa upande wa michezo, ukurasa wake wa nyuma. Na kamata gazeti la Mwananchi lenye laandika Diego ndani Niyonzima Pressure Sports yaipigania Yanga leo, yaipania Yanga leo, ni ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Atumba azua zogo ni katika michezo gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma kabisa, na habari yake kubwa inaonekana Diego ndani Niyonzima Pressure. Naleka kando gazeti la Mwananchi, napata fursa ya kuliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye laandika Simba waifuata Toto Africans mapema, ngoma dimbani, Yanga ikiivaa African Sports. Mshambuliaji huyo kutoka Zimbabwe na kucheza mechi dhidi ya Mgambo JKT kutokana na kuuguza maumivu ya bega. Lakini pia ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema Niyonzima alikoroga Jangwani, ni kutoka katika Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Nipashe ndivyo linavyoandika hivyo, lakini gazeti la Uhuru lenyewe laandika Yanga mtihani mgumu. Imeandika hivyo hivyo Yanga mtihani mgumu, lakini kuna picha kubwa inaonyesha beki wa zamani wa Manchester United anaichezea Leicester City Danny Simpson akimzuia mshambuliaji wa Chelsea Pedro katika mchezo wa ligi kuu England.
Gazeti la Uhuru ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa nyuma wa michezo, na habari yake kubwa inaonekana hapo, Yanga mtihani mgumu. Na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye laandika Yanga mzigoni tena leo, kuwavaa African Sports Mkwakwani. Lakini mkutano mkuu TFF kufanyika Disemba 19. Ni katika upande wa michezo, gazeti la Majira. Na nihitimishe na gazeti la Jambo Leo kwa upande wa michezo, lakini pia katika yasemavyo magazeti asubuhi hii. Lenyewe Jambo Leo la jinadi kwa habari yake inayosema Yanga yafungia kazi Ndonga, yaivaa African Sports Mkwakwani, Simba yaifuata Toto Mwanza, lakini Jose Mourinho alilia Chelsea. Ni kwa upande wa habari za kimataifa, michezo. Gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa nyuma, na ndilo gazeti ambalo linatuhitimishia basi yasemavyo magazeti asubuhi ya leo.